Salam alaikum guys. Jana niliwaambia nitawafunza kutengeneza, nitawaambia kitu kuhusu kitunguu saumu kwa sababu niko na cases nyingi na za kuna msichana mmoja but yeye ni mgeni, alikuja ujuzi huku Uarabuni, ananiambia apati usingizi, halali, sawa, kustuka stuka, kuamka usiku. Akaniambia akienda kwa choo mpaka akienda kwa choo hawezi funga mlango, ana feel like kuna mtu yuko hapo. Akienda store ana feel yani anasikia kabisa kuna mtu, yani anashikwa na uoga. Na pia kwa mahali pa nguo, wardrobe, hizo sehemu akienda jikoni, kwa store, kwa wardrobe, mahali kunaekangwa manguo, anasema ana feel like kuna kitu, unaona, na usiku halali. Guys, hii ni dalili ya jini. Inaonekana hiyo nyumba kuna majini. Nao majini ni wale wa kuweka mtu wasiwasi na kusumbua mtu na kutisha mtu. Na sometimes ukikaa na hiyo kitu sana, saa zingine uanga unaenda kukua hata unaweza kufyatuka yani. Huh? Unaonanga mtu ako na wasiwasi, yani atulii, ako tu sawa. Huyo ni mmoja. Mwingine naye ameniambia, alianza kuniambia story na kichwa na kichwa na kichwa. Mimi nikamwambia siku zote ukiona ukipimwa na kichwa unakuanga uko na shida ndani ya mwili. So hiyo kichwa inajaribu kukuambia kuna kitu iko na shida na mwili yako. So ndio unaonanga ukiumwa na kichwa daktari wanga lazima akupime vitu nyingi sana kwa mwili. So nikamwambia ngaende hospitali, akakawia. Then akaniambia wacha aone kama Waiguru wake ama mwajiri wake atakubali kumpeleka hospitali. Bahati nzuri kwanza tukafanya dua, nikamwambia tuombe Mwenyezi Mungu akubali akupeleke hospitali juu wengine uwanga wakubali. Bahati nzuri wakaenda hospitali. Kwenda hospitali akapimwa. Mi nilimwambia vitu nyingi zenye ataenda kuambia daktari ndio apimwe. So mi najua zile vitu ukiambia daktari ukiwa huku Gulf lazima atakutoa damu. But sometimes usipoambia hizo vitu wataenda tu wakupatie Panadol. Unaona? But nikamwambia ndio useme unasikia hivi, unasikia hivi, unasikia hivi, unasikia hivi ndio upimwe damu. Juu hiyo damu ndio tulikuwa tunataka apimwe ndio damu shida ijulikane. So akapimwa infection, akapimwa sukari, akapimwa vitamins. Aliniambia alipimwa vitu nyingi mpaka akapimwa kidneys, akapimwa liver, alipimwa vitu mob sana kulingana venye aliniambia. Alipimwa damu zilitolewa nyingi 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 nyingi, akapimwa akapatikana na shida yoyote. So akauliza kwa nini anaumwa na kichwa. Kichwa alikuwa ananiambia ilikuwa inauma huku hivi, huku huku kwa mishipa, mishipa inarusha, hata akijionyesha anaona mishipa inarusha damu kurusha, na hiyo ni mbaya, hata ingemletea pressure. So mi nikamwambia kama umeenda hospitali hata pressure hauna, sukari hauna, vitamin ziko, hata una shida ya iron, na hizo ni zile vitu wanga Gulf. Ukipatikana hizi vitu uko nazo unashukuru Mungu. Nikamwambia wewe utakuwa pia uko na, maybe uko na shida na jini, ndio maana kichwa inakuuma. Hiyo au ni wa pili. Nilisema nitakuwa natengeneza video moja kila mtu na mtag mwenye ako na shida kama hii mwenye ameniuliza. Haya, kuna mama mwingine pia naye aliniambia mtoto wake amekataa kunyonya, mtoto kulia usiku, mtoto kustuka usiku, yani huyo mtoto hata anashindwa ni nini. Wamempeleka hospitali, mtoto tu ako sawa, ana joto, si ana pampers, hajachomeka. Mtoto amekuwa kulia kulia. Guys, mtoto kulia kila siku si kawaida. Kama ana shida yote si kawaida. Mtoto ananiambia wamempeleka hospitali, but mtoto tu ni kulia na anakataa kunyonya. Ingine ya mwisho ndio hizi vitu zisikuwe nyingi sana. Watu wako na mashida. Mama huyu nao ni msichana pia ako Gulf, ameniambia mtoto wake amekataa shule kabisa. Mtoto amekataa shule. Akiamshwa aende shule, mtoto analia, anakataa. Na kama mtamlazimisha avae nguo na aende shule, ataenda shule. Anaenda anajificha. Anaanza kuzurura town kila mahali mpaka yani wameshindwa watafanya nini. Mtoto ameshapelekwa kwa chief, mtoto ametishwa, sasa yani wanashindwa mtoto shida ni nini. Mtoto ameshabadilishwa shule bado hataki.
Hii nikamwambia pia kuna kuanga na shida kama hii. Mchawi ama anaweza akakurushia vitu, anaweza akakupatia, akakufanyia kitu we hutaki maendeleo, yani hutaki kwenda kazi. Mtoto anarushiwa kitu, mtoto anakataa shule juu ameona ule mtoto ni mwerevu shule, ama huyu mtoto atashinda mtoto wake, ama tu ndio akudhulumu tu, akusumbue. Hizo ndio kazi za wachawi. Mtoto wako anakataa shule bila sababu. Unapata umepata kazi nzuri, unasikia uvivu wa kwenda kazini, hata ukienda, yani hivyo tu unakataa kazi hivyo bila sababu. Guys, hizi vitu ziko, eh? Mchawi anaweza akakupatia, akakurushia kiroho cha kuhanya, cha umalaya kabisa, yani utoshekangi na mwanaume mmoja wala mwanaume atoshekangi na mwanamke mmoja, unarushiwa pepo la ngono. Hizi vitu ni vitu ziko guys. Niliwaambia ukijua hizi vitu, kusoma hizi vitu, ukijua dalili ya uchawi, hakuna siku hivi utasumbuka na uchawi, kwa sababu utakuwa ukifeel dalili fulani, unajua namna ya kufanya. So mimi nilikuwa nataka tujitibu na kitu simple kabisa, kitu yenye unakuanga nayo hapo, kama venye niliwaambia kwa video, ni kuonyeshe venye unaweza ukajitibu wewe mwenyewe. Na pia msisahau kwenda kufanyiwa rukia, sawa? Jana kuna message moja nimepata huko YouTube, TikTok, mtu ameuliza na rukia ni nini? Rukia ni nini guys? Rukia, yaani alishindwa nitamjibuaje, lakini kwa hii video ataenda kujua rukia ni nini, kwa sababu maybe Mwenyezi Mungu leo ndio siku yake yenye nitamjibu rukia ni nini. Guys, kulingana venye tumeongea hizi niliwaambia saumu inaitwa kitunguu saumu kwa nini? Saumu mwenyewe ni sumu, yani inatoa sumu na ina, kwa mfano unaona ukifungua kitunguu saumu, ukifungua kitunguu saumu, wacheni niko na bidhaa zangu hapa. Ukifungua kitunguu saumu na mjue kuna zile vitunguu saumu original, sawa? Mjue kuna zile saumu original, hizi hatujui. Kitunguu saumu original na huku Gulf ziko zinakuanga tudogo tudogo na ziko na ka pinkish. Hiyo ndio saumu original saumu. Na wakati tunawaambia mjitibu kwa kitunguu saumu, tunakuanga tunamaanisha hako kwa kitunguu saumu, sawa? Kwa hivyo ziko na juu sasa hatuna otherwise, hata hii iko tu nzuri, but hii ni kitunguu saumu nini mbonoko, si original. Sasa kuna ile kitunguu saumu mwitu. Kitunguu saumu, ukichukua kitunguu saumu kibonda bonda, alafu ipigwe tu na upepo, unaonanga hiyo kitunguu ina turn color kwa sababu ya zile sumu ziko hiyo area zote, inabadilika kala. Lakini ikiwa hivi kama hujaibonda ama hujaifungua ama hujaikatakata, haiwezi kabadilisha kala. Hiyo ndio elimu moja unafaa ujue kwa nini inaitwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu Mwenyezi Mungu ameitia baraka ndani yake, na mnaona ile tu harufu ya kitunguu saumu mbichi, hiyo tu harufu, hiyo harufu majini wapendi, majini wachawi hawapendi hiyo kitunguu saumu, yani hawapendi kusikia harufu yake. Yani wewe wakati umejipaka kitunguu saumu, hiyo wakati jini hakuna mahali mnapatana naye. Mchawi hata akijaribu kutupia mishale yake haitakuingia kwa sababu Mwenyezi Mungu ametia hii baraka. Sasa nataka niwaonyeshe venye utajitibu na hii kwa njia halali, kutumia maombi yako mwenyewe. Nikuonyeshe venye utatumia hii kitunguu saumu na kivumbazi. Mnaona kivumbazi haiharibikangi. Hii kivumbazi iko na karibu siku sijui ni 6 tangu wakati nilianza kuwaonyesha, haijabadilika wala harufu haijabadilika. So nataka kuonyesha hii kitunguu saumu hii venye utatumia hii kitunguu saumu na mafuta ya olive oil, venye utatumia hizi vitu uweze kujitibu wewe mwenyewe, sawa? Haya. Hii ni mafuta ya olive oil, but hii mafuta ya olive oil nawaonyesha ni yenye nilikuwa nimejitengenezea mafuta yangu ya kivumbazi ya olive oil na nilikuwa nimeifanyia dua. So nitaonyesha tu na hii juu nikichukua mafuta ingine itakuwa vizuri juu hii mafuta ni ya Waiguru na hii yangu already iko na kivumbazi na tutaongezea kivumbazi nyingine.
Sasa chukua kitunguu saumu, utoe maganda ya kitunguu saumu hivi. Sawa. Toa kitunguu saumu maganda, utoe maganda. Chukua vitu, ukikuwa na tule tudogo sana, even sitaki kufanya nyingi kwa sababu na kuonyesha kwa mfano. Kama uko na tule tuvitunguu saumu tudogo tudogo na unajua ni tule tudogo twenye mimi ninaongea na ziko Gulf, na inshallah nikienda next time kwa duka nitanunua. Uto tudogo, chukua vitunguu saba, punje saba. Saba niliwaambia inakuanga na maana yake na inakuanga na bahati na inakuanga na meaning. Ndio unaonanga kila kitu tukifanya saba. Sawa. Ukichukua hizo vitunguu saumu saba, ikate hivi na katikati, na unaweza hata ikata 1 2 3 4 5 6 7, yaani ile kuikata hivi mara saba kitunguu moja, lakini usifunguanishe. Sawa. Ukishaikata hivyo hizo vitunguu zote saba, tupunje saba, ni tudogo tudogo, tukwangi tukubwa kama hizi, ingiza kwa mafuta yako ya olive oil. Kama una mafuta ya olive oil, tumia mafuta ya nazi, but mafuta ya olive oil ndio conqueror. Juu mafuta ya olive oil inakuanga imebarikiwa na inakuanga na baraka, na ndio mnaonanga mapasta wanatumianga mafuta ya olive oil, na wachawi hawawezi wakatumia mafuta ya olive oil, hawawezi hata muwafanye nini. Na kesho guys, kama huja subscribe, subscribe. Kama hujafunga notification, fanya hima uhit hiyo notification, kwa sababu kesho naonyesha siri nyingine ya kujitoa nuks kwa kitu simple sana, kitu yenye tu uko nayo, especially wale watu tuko Gulf. Hii ni kivumbazi. Unaona? Hii ni kivumbazi. Sawa. Vitunguu saba ukate one, yani uikate hivi mara saba ndio itoe ile dawa yake. Then ingiza kwa mafuta ya olive oil hivi. Hivi. Si unaona? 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 Ingiza kwa olive oil hivi na kitunguu saumu yako. Sawa, tuko pamoja. Munielewe vizuri kabisa. Tuko pamoja. Sasa already ita mix. He, na hii itakuwa kong. Sawa. Mwenye unasumbuliwa na ndoto mbaya, mwenye haulali, mwenye unasikia ni kama majini wanakufata, mwenye mtoto analia usiku hanyonyi. Kama wewe ni Muislamu, unaweza ukaomba Suratu Kursi. Uombe, upulize. Ukimaliza kuomba unapuliza. Ukimaliza kuomba unapuliza. Na kama maybe ukomba ujui hizo sura na kuna unajua mtu mwenye anaweza kukusomea, chukua simu uweke hivi na usomewe na uigize hivi kwa mafuta, alafu ule mtu anapuliza, hiyo itakuwa inaingia kulingana na nia yenu. Sawa. Kwa hivyo hiyo sasa ndio nataka kujibu msichana mwenye aliniuliza rukia ni nini. Sasa rukia ni maombi yenye unajiombea na unapuliza kwa maji ya mvua ama kwa mafuta kama hii. Already hiyo maombi umeshapuliza. Sawa. Na hii mafuta juu ni safi, unaweza ukakunywa. Sawa, ukakunywa na ikatoa vifungo zenye umefungwa ndani yako. Sawa. Na ule mama mwenye amesema kuhusu mtoto, sasa si umeona umechanganya mafuta yako hivyo. Wewe mwenye uko na nuks, wewe mwenye umepakwa momai, ukienda maybe kuna mwanaume amekutongoza, sasa umeenda kwa date ndio mupatane na yeye. Ameenda amekuangalia, roho ikamtoka na bila tu sababu yote, kwa sababu ya vifungo. Hii mafuta ya kivumbazi pamoja na kitunguu saumu, chukua jipake. So kwa nini hatujaibonda bonda? Kwa sababu ukiweka kitunguu saumu hivyo venye nimewaambia ukate kate, haitatoa ile harufu strong. So unaweza ukachukua ukajipaka tu mahali, hata kwa mkono hivi tu, ukajiguzisha tu mahali kwa mwili yako tu na ukienda zako, kwa sababu ya ile maombi. Sawa, ile dua yenye uliomba plus kitunguu saumu, baraka ya Mwenyezi Mungu ameipatia kitunguu saumu plus hiyo kivumbazi, mama, shetani hakuna mahali atakukaribia. Hakuna kitu yenye hakuna nguvu za giza, nguvu za shirki, nguvu za ayun, nguvu za kijicho, nguvu za wachawi ama jini atakukaribia. Sawa.
Lakini ufanye hima uende ufanyiwe rukia yenyewe, ndio sasa huyo atolewe ndani yako, kama hizo vifungo ziko kwa ndani yako. Mama mwenye umesema mtoto wako hanyonyi, anakataa kunyonya, chukua kivumbazi kama hii, chukua kivumbazi, osha mtoto wako na kivumbazi. Make sure every day unaosha mtoto wako na kivumbazi. Si lazima umoshe na kivumbazi nyingi, chukua kivumbazi tu matawi kiasi, unaosha mtoto wako nayo, fanyia dua, ambia Mungu, heka nia. Kama ni Muislamu, omba zile sura powerful za kubatili uchawi, sihiri. Mtoto wako inaweza kuwa amerogwa ndio asinyonye, ndio tu mtoto wako asumbuliwe, kwa sababu mchawi anaweza akatumia kitu yote kukusumbua wewe. Anaweza kutumia mtoto wako akuangaishie mtoto ndio wewe ukose amani. Anaweza karoga mume wako ndio ukose amani. Anaweza kukuroga wewe mwenyewe ndio ukose amani. Kwa hivyo ile kitu yenye anaona kwa hiyo moment unaivalue kujua. Mama tukiwa na tutoto tudogo, uanga akili zetu sana ziko kwa huyo mtoto, na mtoto mdogo anaweza akavuruga amani kwa nyumba mzima, hata baba ikamvuruga, kila mtu akavurugika juu ni kale ni katoto kadogo, hakalali, kanasumbua, so inapata kila mtu kwa hiyo nyumba hana amani. Sawa. So ndio hivyo sasa, hiyo ni dawa nimewaambia yenye ukitumia kila kitu itakuwa sawa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, biidhnillah. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, na kama venye niliwaambia, make sure wewe laini zako ziko safi, usimdhulumu mtu yote, usimfanyie mtu yote kitu kibaya. Make sure kwa upande wako uko clean, uko safi, ndio Mwenyezi Mungu aweze kuitikia dua yako. Juu kama hujadhulumu mtu na hakuna mtu umekosea, dua yako Mwenyezi Mungu ataisikia kwa haraka, kwa sababu hauna shida yoyote kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Sawa, amuka usiku, wakati huo mtoto analia hivyo, mpake mafuta yako yenye umefanyia dua. Amuka usiku, ombea mtoto wako hiyo saa 9 usiku, guza mtoto wako hivi, muombe na utaona itabadilika. Mtoto ataanza kunyonya, mtoto atasikia vizuri, mtoto atalala. Mwenye unasumbuliwa na hiyo jini amekutia wasiwasi, una feel like unaona jini, wewe na utakuwa unajipaka hii mafuta every day. Kunuka ina shida yoyote, nuka lakini ujipake. Kuna mwenye alisema anaumwa na kichwa ya hapa, hata kama mtoto huyo mama mwenye pia mtoto wake anamuuma, chukua sasa kitunguu saumu utabonda bonda na ubonde bonde na kivumbazi, ama kama uko na mrihani uzibonde kwa pamoja. Sawa, fanyia rukia ama maombi, omba. Nikisema rukia kwa Waislamu wanajuanga ni nini. Nikisema kwa maombi wa Kristo, chukueni zile verse powerful kwa Biblia kulingana venye nyinyi mnajisomeanga. Sawa, somea hiyo dawa mpaka mtoto wako huku akilala, mpaka huku kwa shingo, na mchukue kidogo mguzishe kwa miguu. Sawa, mtoto ukilala na mwenye pia unaota ndoto mbaya, jipake hiyo mafuta ya kitunguu saumu, kivumbazi ama mrihani kama uko nayo, na utaona kila kitu itakuwa sawa biidhnillah. Amini Mwenyezi Mungu. Wacha niendelee kuweka hii kivumbazi yangu. Mnaona venye nimeisomesha nao mara nyingi, eh? Kila kitu itakuwa sawa. Mwenye unasumbuliwa, uko na nuks, uko na nini, hii already ni mafuta ya nuks nzuri sana. Mwenye unafanya kazi kwa Waiguru, ukiamka asubuhi mtu ni kama alikuwa amekungojea, we ni mfanyikazi, Amka asubuhi maybe unafanya kazi kwa Waiguru, unapata mtu ni kama alikuwa tu hivi, yani akikuona anaona ni kama ameona sijui nini. Mtu anaanza kelele bila sababu, kila mtu huko, mtu umevurugwa kila, yani umevurugwa kuvurugwa na kila mtu pale. Huyu akikuona anakuambia hivi, huyu akikuona anakuambia hivi. My friend, hii itasaidia sana kwa sababu hii tumeifanyia visomo na ina baraka ya Mwenyezi Mungu. Fanyia hiyo, ndio sasa inaitwa rukia. Sawa, hiyo ndio inaitwa rukia. Kitu yote ukiifanyia rukia, ukiisomea hata maji inakuwa powerful kwa sababu ya ile maombi. Unaona hii maganda ya kitunguu saumu nayo chukua uweke kwa, unaweza ukaweka nini kwa kitu kama hii. Hii, nimesweat. Hii, so unaona hii, ichome. Ukishaichoma venye unachomanga bukhur, then jivukize nayo. Wakati unajifukiza, soma visomo zako, fanya rukia, soma visomo zako, tia nia, omba Mwenyezi Mungu, itakuwa sawa. Hii maganda Ni dawa ya kufukiza hata nyumba yako. Vukiza, wakati unavukiza, soma rukia kwa nyumba yako, vukiza hii matawi ya kitunguu saumu, fanya rukia, nyumba yako itakuwa imetwahirika kabisa. Na wenye walikuwa wananiuliza rukia ni nini, hiyo ndio rukia. Rukia ni aina nyingi, na kama ujui kujifanyia rukia mwenyewe unafanyiwa na ile sura unajua, ile maombi uko wewe unajua Mwenyezi Mungu amekujalia, unajua hiyo imetosha wewe mwenyewe kujifanyia rukia, kwa sababu uko mbali. Mtoto wako ameshikwa na kashida ka haraka haraka, utangoja babake mwenye maybe ndio amesoma kukuliko kuja kufanyia rukia? Hapana, wewe mwenyewe ndio utafanyia rukia. Utachukua maji, fanyia rukia, omba, nywesha mtoto akunywe, na itakuwa sawa na itawaka. Sawa guys, mubarikiwe sana. Vitu ni nyingi za kulearn na vitu zenye za kujitibu Mwenyezi Mungu ametupatia ziko around sisi, yani ziko kila mahali. Ni sisi wenyewe hatutumii. Sasa mnaona hii mafuta yangu venye imekuwa powerful. Sasa hiyo mafuta nitaendelea kujipaka, na hizo masiku tangu nitengeneze hii mafuta yangu na nikaifanyia rukia, nimeona vitu nyingi sana ziki happen nzuri, na nimekuwa na amani, kwa sababu kitu ya muhimu yenye mimi, kitu ya kwanza kuomba Mwenyezi Mungu inakuanga peace. Peace. Juu ukikuwa na peace, hata kama utapitia milima na mabonde, bado utaweza kuconquer. Peace ndio kila kitu. Kwa hivyo mi kwa maombi yangu ya kwanza ni kuweka peace, Mungu anipatie amani mimi kama mimi, na Mungu akinge watoto wangu na wazazi wangu na kila shari ya kila aina, kwa sababu mzazi akiwa na shida wewe uko na shida, na mtoto akiwa na shida na wewe uko na shida. Pia usisahau kuombea watu wote, yani ombea kila mtu, ambia Mwenyezi Mungu watu wenye wako kwa hospitali, wale watu wanakumbana na mashida ya kila aina, wote waombee. Hata ule unamshuku ni adui yako. Hakuna mtu anakosanga kama mtu kenye unaonanga aka ni kama mtu kenye kananisumbuanga ama kanitakiangi. Hako kwanza ndio unafaa ukaombe sana. Kaombe kabisa hako kaadui kako kenye unafeel aka ndio kaadui, kikulacho ndio hiki kiko nguoni mwangu. Every day unaambatana na hiyo kikulacho. Hiyo kikulacho iamkie usiku wa saa 9, iombee, muombee. Kwanza huyo mchawi mwenye anakuroga, huyo ndio wa kwanza kumuombea. Ambia Mwenyezi Mungu zile shari zote, zile ubaya zote anakutupia, ugonjwa, anakutupia ugonjwa, amekufunga, amekupaka mumai usionekane na mwanaume hata yoyote, amekufanyia sihiri, amekutupia magonjwa ya kishetani, amekutupia majini. Mtu alikufunga ndio usiolewe, usiwahi pata bwana kwa maisha yako, juu anajua sisi kama binadamu tunatulizwa nyoyo zetu na wanaume. Hiyo hapo ndio moyo wako inatulia kama wewe ni mwanamke. Ukipata mwanaume mwenye atakupenda, anatuliza moyo wako, unatulia. The same mwanaume akipata mwanamke, mwanamke anakuwa kitulizo cha moyo wake. Ukitulia kwa moyo, si ndivyo nimewambia, moyo ndio kila kitu. Usiwahi taka ukuwe maskini wa moyo. Sawa. Sasa huyo mchawi mwenye unashuku ama mwenye unaona kikulacho kingo nguoni mwako, huyo mtu mwenye anakuendea, huyo mwenye ndio anakuendea kwa bosi, huyo ndio anakufitini, huyo ndio pale nyumbani mkishajenganga tu ka nyumba, ndio shida zinaanza. Guys, mshajiuliza ni kwa nini na ni kwa nini mimi mpaka nashindwa, kwani watu wataacha kujenga? Yaani once tumekuja huku kazini tu umejengea mzazi wako, hapo ndio sasa shida zinaanzanga guys, shida. Hapo utahangaishwa na wachawi wa village mzima kwenyu. Huyu amekugonga hivi, huyu amekugonga hivi. Na guys ndio nawaambianga shikananeni na maombi ya saa 9 ya usiku. Jueni kujifanyia rukia ya vitu kama hizi, mimea ya Mwenyezi Mungu mnajipaka. Unaombea familia yako, hiyo nyumba unaiombea, Ndio unaona unajenga kanyumba kazuri, ukirudi kwa Waiguru mnakosana. Hata kama Waiguru alikuwa anakupatia dia, alikuwa anakupatia nini, yote kila kitu inakatika. Tule tuzawadi ulikuwa unapatiwa tote tumekatika. Ni wangapi washai experience kitu kama hii? Juu tu shida ulijengea wazazi wako. Mchawi alikuwa anataka kwenyu kukue. Sisi kuna mtu alituambia kwetu ni City Cotton. Kwetu alikuwa anatuambia hapa City Cotton, City Cotton. Guys, tumegrow tukiitanga kwetu City Cotton. Sawa, lakini niliwaambia bahati ni Mtu yani urogwe na yani mtu akufanyie kitu na akuambie. Yani kuna ule mchawi anakuroga direct, anakuambia wewe utafaulu. Huyo ni better than mwenye anakuroganga kimya kimya. So sisi tumegrow tukiitanga kwetu City Cotton, my friend. But mimi niliambia Mwenyezi Mungu, kwetu siku moja kutakuwa na mabati ya blue. Inshallah siku moja kutakuwa na mabati ya blue. Niliambia Mungu hivyo na niliomba Mungu hivyo. Guys, Mungu sio Adhumani. Mungu sio wa mtu, Mungu ni wetu. Yaani huyo ndio muumbaji wetu. Sisi wote anatuambia tumuombe. Na Mungu hana ubaguzi. Mungu sio kama Mwarabu hapa ati kama wewe ni mweusi unalipwa pesa ya watu weusi, unalipwa pesa kidogo. Mungu sio kama Mwarabu guys, wacheni waambie. Mungu sio kama Mwarabu. Mungu ndio alikuumba, Mungu anakupenda, Mungu angaliangi wewe alikupatia kala gani ama gani. Endelea kuomba Mwenyezi Mungu, usiwahi give up. Ombelea familia yenyu. Na ile kitu uliweka kwa nia kwa maisha yako tangu ukiwa mdogo, kasema nitakuja kufanyia wazazi wangu. My friend, kuwa na imani utakuja kufanyia wazazi wako. Mimi ile kuna kitu moja ya muhimu sana, nikiwa mdogo niliomba Mungu niifanyie wazazi wangu, na Mungu aliniwezesha nikaifanya. Sawa, bila hata kupingwa, bila hata mchawi yoyote kunipitia katikati yangu. Na sisemi hivyo wakuje waniroge, wakuje waniroge alafu usiku tunawapatana nao saa 9 usiku ndio masaa yetu, hata wao wenyewe wanajua. Yaani wachawi mnajua. Saa 9 wakati unakuja kuroga ndio mimi masaa yangu ya kukuja kulilia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wachawi wote tupatane saa 9. Wewe unaroga na mimi ninaomba. Hakuna kitu itakufanyikia. Guys, msiogope. Nimepata na wanawake wengi wananiambia, Zamzam, nataka kujenga kwetu lakini naogopa. Mama, jenga. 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 Mchawi ataona hivi nyumba, ataiona imesimama hivi na uweke mabati ya blue. Ile mabati wewe unapenda hata kama ni ya red. Yaani mchawi akiwa kwake anaiona inamchoma macho. Jenga, usiogope kufanyia wazazi wako kitu. Jenga hapo mchawi akiona. Lakini na wewe before ujenge, enda ujihami kwanza kwa maombi. Fanya rukia za kisawasawa kabla ujenge. Hiyo nyumba itaisha akiona hivi. Na wengine kitawaramba. Wengine watashikwa na pressure mpaka wakufe. Yaani zile uchawi zake zinakosa kufanya kazi, anashikwa na pressure zimpeleke. So guys, tukue pamoja, tuzidi kuomba. Fanya hivyo venye zote nimekuambia. Tumia hizo mbinu nimekuambia, utaona. Kila kitu tunafanya kwa kuamini Mwenyezi Mungu na kwa kuamini Mwenyezi Mungu atatenda. Sisi hapa tuamini mizimu wala mipango ama zinaitangwa vipango, sijui zinaitangwaje, na tuamini kusaidiwa na binadamu. Sisi binadamu tunasaidiana tu kwa mawaidha, lakini Mwenyezi Mungu ndio tunamtegemea kwa kila kitu. Ubarikiwe. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja finya hiyo notification, finya. Juu video ya kesho ikikupita, my friend, mi usiwahi niuliza swali. Kwa hivyo inshallah, shukran sana wenye nimeona video mnaendelea na kulike. Shukran sana wale wageni mmekuja mmesubscribe. Shukran sana na shukran sana kwa wenye pia wanarudingi everyday kuangalia video zangu. Mwenyezi Mungu awafanyie wema, Mwenyezi Mungu awalinde na wakinge na kila shari. Sawa, mbarikiwe. Niliwaambia kama kawaida nikimalizia video nawaambianga tupatane saa 9 ya usiku. Guys, wamama, tupatane saa 9 ya usiku. Yaani sisi ndio dunia. Yaani bila sisi wamama, dunia ingekuwe haingekuwa, kwa sababu sisi ndio tumebeba vizazi. Sisi ndio tunachangwa kwa nyumba kulindia wanaume mali zao. Sisi ndio kila kitu. Kwa hivyo sisi bado ndio tunategemewa sana kwa maombi, kuombea waume zetu. Mimi wangu wako wapi? Mimi sina, lakini inshallah. Semangeni inshallah. Semanga uko na mume hata kama unasema mume wako. Mume wako hata kama unasema mume wako. Si ndio tunaombea waume zetu, si ndio tunaombea wazazi wetu, si ndio tunaombea watoto wetu. Hiyo yote ni jukumu yetu. Kwa hivyo sisi wamama tukiteleza kidogo tu, yani tukiteleza kidogo ulimwengu unateketea. Na ndio unasikianga ukielimisha mwanamke mmoja umeelimisha ulimwengu mzima. So guys, video isikuwe refu, watu wa bundles yake wakose kuona video yote, na Mwenyezi Mungu apatie watu wa bundles pesa waweze kununua bundles na waweze kujikimu kimaisha na mahitaji yao yote. Watu wa biashara, mtu yote wa biashara, ukiona video zangu pokeanga baraka kama zote. Endanga unagonganga.
Na makastoma, endanga unabishana na makastoma, yani ukiingia kwa biashara wanakuja, ukipita hivi tu unagongana hivi na makastoma kwa bega kwa bega, wakitaka kununua. Mwenyezi Mungu awalinde, wapanulie biashara zenyu. Na wenye tuko kazi kwa Mawaiguru, Mwenyezi Mungu apatie hawa mabosi wetu macho ya huruma, watuhurumie. Sisi tunataka tu huruma. Mwenyezi Mungu atuweke pale tupate amani, tufanye kazi yetu kihaki, turudi kwetu tukiwa sawa. Mwenyezi Mungu awatie huruma kwa nyoyo zao, watuangalie kwa jicho ya rehema, kwa jicho ya huruma. Hiyo tu ndio tunahitaji. Tunajua binadamu hawezi akatusaidia, lakini tunataka atutendee wema. Kwa hivyo na wewe endelea kuamini Mwenyezi Mungu, mtatendewa wema na mbarikiwe. Shukrani.